Basi zungumza naye. Amesema tumwagize, basi agiza, zungumza. Bahati mbaya sana waombaji wengi wanasahau familia zao. Unapojiombea wewe mwenyewe, kumbuka watoto wako, kumbuka watu. Hivi unajua mambo yakikorofishwa huko kwenye familia na mambo yako mengine yote yatakorofisha. Shetani akigusa vibaya huko na ukaacha mlango wazi huko, kukiumia huko kwenye familia. Labda nitumie lugha hii. Nimekuwa mwalimu wa wachungaji kwa miaka mingi, wa theolojia kwa miaka mingi sana. Nilianza ualimu miaka ya 90. Nikikaa na wachungaji hivi huwa nawaambia neno moja gumu sana. Huwa nawaambia hivi: yakigongana mambo ya familia yako na ya kanisa, tangulia ya familia kwanza, ndipo utayamudu hata yale ya kanisa. Siku moja Martin Luther walimweleza wakati anaanza tu matengenezo. Unajua kulikuwa vurugu, haikuwa amani, kulikuwa vurugu kabisa. Siku moja ameketi kwenye nyumba ya kichungaji ambayo zamani ilikuwa ya Wakatoliki. Maana yake usharika mzima ulikuwa umegeuka sasa, umekwenda kwenye imani hii ya Kiluteri. Sasa wakamwambia, mchungaji, kuna vurugu kanisani. Na Wajerumani hawaogopi kugombana, hawaogopi kabisa kugombana. Wakamwambia kuna vurugu kanisani. Akawaambia, ngoja ninakunywa chai, nimalize kunywa chai alafu Yesu atashughulika na watu wake huko kanisani. Kwa akaendelea yeye kunywa chai. Wakataharuki wale wazee, sio walikuwa wazee wa kanisa sasa wanaomwambia. Wakaona kama hajajali, kwa hiyo wakarudi kanisani. Sijui kwenda kusaidia sasa ili vurugu isiendelee. Alafu yeye alipomaliza chai yake pale, akaja kanisani akakuta wanaimba. Vipi, vurugu zimeisha? Sababu wakamwambia zimeisha, sababu ndiye Yesu ninayemwamini huyo. Ndiye Yesu ninayemwamini huyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya nyumbani mwako yakiwa sawa sawa na ya kanisa la Mungu yatakuwa sawa sawa. Ya nyumbani mwako yakiwa sawa sawa na huku kwenye fellowship itakuwa sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Usipuuzie familia yako, inahusika na safari yako ya kwenda mbinguni. Zungumza sana na Mungu kuhusu familia.